Mwezi mmoja baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kushambuliwa Limuru, kaunti ya Kiambu, tukio sawia limemkuta akihudhuria ibada ya maombi eneo la Shamata, kaunti ya Nyandarua. Mwanaume aliyevalia mavazi ya kiraia alitupa kitoza machozi jukwani alipokuwa Gachagua kabla ya kudakwa na walinzi wake ambao walimkinga asishambuliwe. Rigathi alimpiga vijembe Rais William Ruto akimhusisha na masaibu yanayoendelea kumwandama. Mwanahabari wetu Laban Shaban na taarifa hii kwa ukina wake.
Ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Shamata, kaunti ya Nyandarua iligeuka uwanja wa fujo. Hali ya vurugu, makelele na rabsha ilishuhudiwa katika hafla iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya bomu la kutoza machozi kurushwa jukwani alikokuwa Gachagua. Hapo ndipo palipoibuka patashika zaidi, wakazi wakimshambulia mshukiwa wa urushaji kitoza machozi na kumdhuru sana kabla ya kuokolewa na maafisa wa polisi wa kituo cha Shamata waliofyatua risasi hewani. Naibu wa rais wa tatu wa Kenya ambaye anaamini kuwa wananchi kwa ground humsikiza kama wimbo mtamu, aliongezwa ujasiri na jinsi waliohudhuria walijitolea kumtetea kwa jino na ukucha.
Hii maneno ya kuharibu mkutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mkutano, hii watu wako nyumbani na kura zao wanakaa.
Alimpiga vijembe Rais William Ruto akiashiria ni mlazimishaji wa mambo.
Huwezi kutawala wa Kenya kwa uongozi wa mabavu. You cannot govern people by force. And you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya, mjue nini imewakasirisha, you address that problem.
Mnamo Novemba 28, Gachagua aliponea chupuchupu mashambulizi hatari dhidi ya maisha yake alipohudhuria mazishi yaliyoibua uzushi, fujo na uharibifu eneo la Bibirioni Limuru, kaunti ya Kiambu. Mwezi mmoja kamili baadaye, Disemba 28, naibu rais aliyetimuliwa alikuwa katika hali ya kutimuliwa katika hafla ya shukurani, Gachagua akionekana kumuhusisha bosi wake wa zamani na mikosi inayomvaa.
Sisi tulikuweko wakati ya mkoloni, tukapigwa na mzungu na hakuna pahali alitupeleka. Mmoja akakuja miaka 24, hakuna pahali alitupeleka. Hata nyinyi hakuna pahali mtapeleka sisi.
Kuhusiana na tukio la Limuru linalodaiwa kupangwa kwa taarifa ya polisi, Gachagua na washirika wake walisema ulikuwa mpango wa kumkutanisha na mauti yake. Mwakilishi wa kike wa Nyandarua Faith Gitau na mbunge wa Ndaragwa George Gachagua, ambao waliunga mkono hoja ya kumwondoa Gachagua bungeni, wanashukiwa kupanga njama ya kutibua maombi hayo kwa ushirikiano na polisi. Laban Shaban, NTV.